Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili mtandaoni na Ticha Zungu. Usipojua Kiingereza niite Mzungu Koko. Ngojea nikuoneshe ninavyofundisha na kama usipoelewa na kurudishia pesa ya MBs utakazopoteza kutazama hii video. Tujifunze kuhusiana na sentensi za takuwa kwa Kiingereza. Sentensi za takuwa ni sentensi zenye neno takuwa. Mfano, paka atakuwa anamkimbiza panya, kuna takuwa hiyo hapo. Sasa kitu cha kwanza ni kwamba, kulingana na sentensi yetu hiyo neno ta kwa Kiingereza ni will. Na inasomeka hivyo hivyo will. Na neno kuwa kwa Kiingereza ni be na linasomeka be ila linaandikwa be. Na kukiwa na will na be kwenye sentensi tunaongeza ing kwenye kitendo mkimbiza. Kwa hiyo tafsiri ya sentensi yetu kwa Kiswanglish, yaani mchanganyiko wa Kiswahili na Kiingereza, itakuwa paka will be anamkimbiza panya. Kuendelea kujifunza, download application ya Ticha Zungu, usikilize video, ujifunze kwa kuongea na mzungu na mambo mengine mbalimbali yapo kwenye application. Pata punguzo kwa kulipa 10,000 tu ya ada badala ya 100,000 uanze masomo.